Klabu ya Yanga imethibitisha kuachana na kocha wao mkuu Bwana Sead Ramovic, raia wa nchi ya Ujerumani. Kama ulipitapita katika mitandao ya kijamii leo, nadhani utakuwa ulikutana na tetesi za Young Africans kuachana na kocha wao Sead Ramovic. Wengi wakawa wanahisi ni stori za kutungwa, hazina ukweli wowote. Sasa ni rasmi, klabu ya Yanga kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wamethibitisha kuachana na kocha wao Sead Ramovic. Young Africans wameposti taarifa hii kwa umma na kusomea hapa. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans Sports Club inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya nchini Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2015-2016 akiwa na USM Alger. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Hiyo ndiyo taarifa walioposti Young Africans kupitia katika mitandao ya kijamii. Sead Ramovic anakuwa kocha wa pili kuachwa na klabu ya Yanga katika msimu huu wa 2024-2025 baada ya Yanga kuachana na kocha Mwargentina Miguel Angel Gamondi. Kama unakumbuka, Young Africans ilitangaza kunasa saini ya Mjerumani huyo tarehe 15 ya mwezi Novemba 2024. Ramovic alijiunga na klabu hiyo akitokea Afrika ya Kusini ambako alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya TS Galaxy inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini, ambapo alijiunga na TS Galaxy mwaka 2021 na mwaka 2024 alitangaza kujiudhuru kama kocha mkuu baada ya mwendelezo mbovu wa TS Galaxy, ndipo akajiunga na klabu ya Yanga. Ramovic aliikuta Young Africans katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Aliongoza Young Africans katika mechi zote za makundi, lakini kwa bahati mbaya alishindwa kuivusha Young Africans kwenda katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Upande wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, Ramovic aliongoza Young Africans kwa mafanikio makubwa. Ramovic alishinda mechi zote za ligi alizoiongoza Young Africans na kuipandisha kutoka nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara hadi nafasi ya pili. Za chini chini ni kwamba sababu kubwa iliyomfanya kocha Sead Ramovic kufungasha vilago vyake ni klabu ya CR Belouizdad. Unaambiwa Belouizdad walituma ofa kwa Sead Ramovic ya kuhitaji huduma yake katika klabu hiyo na wakakubali kulipa fidia za kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Na klabu ya Yanga bila hiana imeamua kumwachia Ramovic na wamempa baraka zote. Kwa hivyo Young Africans wamemwachia kocha huyo kwa faida, kwani CR Belouizdad wamekubali kulipa pesa za kuvunja mkataba. Ni upi mtazamo wako juu ya taarifa hii? Unadhani ulikuwa wakati sahihi kwa klabu ya Yanga kuachana na kocha huyo? Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.